Sasa hawa wana bodaboda, hawa vijana wamejipanga.
Hiyo chama ni hatari sana, chama ambaye inatangaza fujo, inasema tarehe 27 Disemba itakuwa kama holiday, watu watapigana. Tuambie shetani afanye nini? Sisi tunataka kuvaa kofia ya ODM, tuvae ya UDA, tuvae. Mambo ni hapo, si hapo. Hii wakora wengine wataweza sisi? Yule mtu alikuwa anasimama kama naibu wa rais alikuwa anapanga fujo, sisi hatukujua mpaka Osotsi na Aaron wakakuja wakafukuza yeye kwa mamlaka. Juzi ndiye amejitambua yeye. Nyinyi mnataka watu wa aina hiyo? Mimi nataka kusikia Vihiga. Nyinyi mnasema twende mbele ama tufanye ile fujo ule alisema?
Unajua hii Kenya watu wamekuwa wakora sana. Mtu anafanya ukora wakati yako kwa ofisi, akishikwa anaanza kutuletea makesi. Ni kama huyo party leader wake huyo wa Munyoro ambaye tulifukuza. Yule mkabila na mwizi mkubwa kabisa Kenya hii. Yeye nimemsikia juzi ati anauliza Kindiki, hii pesa unapea vijana unatoa wapi? Nataka nimwambie hii pesa Kindiki anapeana kwa vijana ni ile wewe ulikuwa unanunulia mahoteli wakati ulikuwa kwa ofisi.